Karibu Tuzo Online.
Ukiachilia mbali kile ambacho mwananchi amekifanya huko Ghana, mwakilishi mwingine wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ni Mnyama, na Mnyama of course yeye yupo zake MOROCCO, na kwa mara ya kwanza ataenda kucheza kwenye mji ambao hakuwahi kucheza hapo awali, kwa maana ya mji wa Marrakech. Alizoea kucheza kule Casablanca, lakini pia alienda kucheza na RS Berkane kule Berkane, lakini huku Marrakech hakuwahi kucheza hapo kabla. Kesho majira ya saa 4 kamili za usiku atakuwa uwanjani kumenyana na WYDAD Casablanca ambaye kwenye mechi mbili za kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika zote mbili amepoteza kwa kufungwa bao 1-0 nyumbani na bao 1-0 ugenini dhidi ya ASEC Mimosas, ile ya nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kama unavyotazama hapa, Mnyama akiwa anaingia ndani ya dimba hili ambalo kesho litatumika tayari kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kabisa kujiweka fiti. Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa Simba, anasema hii ni mechi muhimu kwetu Simba kupata pointi hapa ugenini ili kutengeneza mazingira mazuri ya kusonga hatua inayofuata, na tukifanikiwa kufanya hivi, maana yake tutatengeneza kujiamini mchezo wa marudiano nyumbani kupata pointi tatu nyingine dhidi yao. Ni kwa sababu WYDAD Casablanca baada ya kucheza na Simba siku ya hapo kesho tarehe 20 watakuwepo, tarehe 19 watakuwepo tena katika dimba la Benjamin Mkapa kucheza mchezo wa marejeano. Benchika, kocha mpya ndani ya klabu ya Simba akienda kuiongoza klabu hiyo kwenye mchezo wa pili, anasema ni mechi nyingine ngumu tuliyokuja kucheza ugenini, huku tukiwa na lengo kubwa la kupata pointi tatu. Na wafahamu vizuri wapinzani, si mara ya kwanza kukutana nao, wana timu nzuri, ila naamini tutakuwa bora zaidi yao. Maneno hayo ya kocha Benchika. Wenyewe wanasema ndani ya kikosi cha Simba nidhamu imekuwa kubwa na morali imekuwa kubwa sana, imebadilika baada ya mwalimu huyu kutua. Na Ahmed Ally anasema huyu mwamba ni kama makomando wale kwenye sherehe zile za uhuru, basi huyu mwamba ndiyo kama wale makomando. Na ndani ya kikosi cha Simba wachezaji pia wamekuwa kama makomando, wanaenda kijeshi jeshi. Hapo kesho vipi watafanikiwa kupata ushindi ama itakuwa tofauti? Tuandikie maoni yako, utabiri wako, unaonaje? Mnyama atafanikiwa? Hii ni Tuzo Online, tunakupa unachostahili, endelea kuwa nasi.